Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingi sana mimi sijapiga story na Dotto Magari na leo nimekuletea exclusive ambayo naamini itakuwa bomba na nzuri zaidi. Tuko naye tunaona Dotto ni kama umebadilisha usafiri. Magari ni kawaida yako, lakini ni kama sasa hivi unakuwa yani magari makubwa. Hili ni aina gani ya gari na
Hii V8 mwaka wa mbele milioni 300.
wewe?
Hii na milioni 7 ya Ikulu. Sawa. Mwangalieni mshamba yule, cheki. Kipara kaki baraza cha kamari.
Huyo Isa huyo sasa.
Mjomba wake Mwijaku. Simjui ndo nani yule?
Isa Tambu.
Ndo nani?
Si wanasema ndo boss wangu.
Wasifufu.
Mwisa njoo hapa tusikie.
Unajisemea na jirani, ndo nani yule? Anapita kwenye interview.
Nani huyo TID?
Bwana usitaje watu majina bwana. Ndio ulichokifuata bwana.
Si wataje kabisa. Kwanza hongera, tunaona mafanikio yanakuja na influencer unakupa pesa. Tunataka tuzungumze kuhusiana na kwa sasa hivi maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani bro?
Kwa nini mwandishi wa habari unapenda kumuuliza mtu maisha yake yalivyobadilika? Hilo si swali wala si jibu. Muulize maswali ya msingi. Rais wangu wa Jamhuri kafanyaje Mama Samia Suluhu Hassan 2025 mitano tena. Unamuuliza mtu maisha yake vipi bwana? Wewe ndo kazi uliosomea kumuuliza mtu maisha yake amekuwaje?
Lakini watu wanataka kujifunza kutoka kwako Dotto.
Unajifunza nini? Unajifunza ubaya. Mimi mtu mbaya, si mtu mzuri. Sasa unajifunza ubaya.
Kuna mambo mengi ambayo yana trend kwa mtandaoni na umekuwa ukiyazungumzia. Mwijaku juzi amefanya kitu ambacho kwako unaonekana ukifurahia kabisa. Baadaye ukamfuata Vunja Bei ukawa unazungumza naye. Nataka uniambie kitendo alichokifanya Mwijaku cha kumfuta viatu Vunja Bei, wapi alikosea kwanza?
Kwa sisi watoto wa mjini, si mtoto wa mjini, mtu yoyote, hizo ni fezea. Huwezi kumwomba mtu hela unamlamba kiatu mbele ya kadamnasi ya watu. Alafu kwenye tasnia ya mtu tamasha lake, kisa ugundue nini? Ndio upambe wa aina gani huo? Ndio hela inatafutwa hivyo, au ndio gorofa limepatikana kwa kulamba viatu vya watu?
Kwamba
Unaniona mimi kila siku nikiamka milioni 20 nagawa kwa kila watu mpaka inaisha. Na watu wanilambi viatu nao na hapa wengine wananitukana. Sawa, wananicomment, wananitukana, sawa, wanajaribu wanirudishe maisha ya nyuma. Hii hela hii ndio naambiwa hela mwanzo wa chuki. Hii nawagaia watu tangu asubuhi mpaka inapungua. Nao nawagaia katika watu 10,000, watu 5,000 wote maadui. Wanachukua hela na wanakutukana. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida. Yaani yale matusi yao ndio shule. Unazidi kupanda juu, darasa la kwanza, la 10, la 26. Sawa. Kwa hiyo huwezi kumlamba mtu miguu kwa kupitia hii hela ni mashetani.
Kwako ukupende.
Ni fezea kubwa, udhaifu unaonyesha. Ina maana sio kulamba miguu. Hata mtu akitaka
Ndio nini hiyo tena?
sijui.
Lakini kwa nini sasa watu wanajiuliza kwa nini ulikimbilia kwa Vunja Bei? Kwamba ni kama ulimtafuta Vunja Bei ulisi.
Tengua kauli, mimi sijakimbilia kwa Vunja Bei. Yule nipo naye kwenye mkataba, tajiri yangu ndo alonipeleka China. Sawa, na ndo kesho kutwa naenda zangu Dubai.
Na yeye.
Na biashara naye tunafanya mitikasi, natangaza mabiashara yake, maduka yake wapi wapi. Si unaona natembea kila sehemu natangaza biashara zake. Si hivyo?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi sitengua tena kauli, sijamkimbilia. Hiyo kauli futa.
Watu wakasema Dotto ameona kama Mwijaku anataka kurudi alikokuwa zamani, kwa atachukua nafasi.
Arudi wapi? Ana chanzo cha kurudi. Sisi ndo wawengo wadau. Sawa. Masaa 24 tukitembea hapa ipo na mzigo upo kama kawaida.
Pesa ipo.
Ipo. Fanya unachotaka kufanya wewe. Njoo kivingine kwa Dotto uone kitakutokea nini hapo hapo ulipo. Sababu mimi unajua acha mbali haipo. Nishatokea yale maisha yeye anayoanzisha. Sawa, wewe hapo kichogo mtufudenke. Yale maisha unayoanzisha mimi nishatokeaga huko. Ndio maana najiamini. Kama kono nataka kuwa liwe turubai, njoo mzigo huko masaa 24 kwenye gari narusha tu nyuma. Kama hivi nikifungua narusha tu nyuma siti. Sawa. Hii ni riski, ni heshima. Hichi kiwanja, hii inaweza nikafanya nyumba nikalala, hii inaweza nikafanya godoro, hii inaweza nikafanya nikapanda ndege. Yaani ina mambo mengi. Sawa, narudia tena, hii inaweza nikafanya nyumba nikalala, hii inaweza nikafanya biashara yoyote, hii inaweza nikafanya kiwanja, hii inaweza nikanunua lori kama hilo linaopita. Sawa, hii inaweza ikanipandisha ndege. Kwa hiyo jipange, jiangalie, njoo kivingine utaumia.
Na hii inaweza kukupa watoto wazuri.
Aya, mamisi hii unaiona, yani ina mambo mengi, inaweza kanipa mamisi, inaweza kanipa maadui, inaweza kanipa wachumba wazuri, inaweza kanipa jamani, inaweza kanifanya nikalala gorofani. Hii unaiona.
Kwenye hii tuizungumzie, kuna clip inaonekana uko na Tunda aliyekuwa mke wa Ozu zamani. Inaonekana umemshika kimahaba hivyo, watu wanasema
Samani sina na mtu yoyote. Kwanza hata nashangaa, watu wameedit vipi ile picha.
Tunda wewe. So wewe Dotto umjui Tunda kabisa.
Simjui, kwanza simjui. Simjui.
Yaani na atafuta watu walioedit ile picha.
Wewe.
Mimi simjui.
Lakini wewe umekutana nayo. Umekutana nayo hiyo picha.
Si vilele kama nyinyi mnatutumia kwenye ma contact yenu mnasema gasoma DM nini. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kwa sababu kupiga kelele najua si kweli na watu wameedit.
We.
Sawa.
Watu kwa wanasema Doto na Tunda tena.
Na familia yangu Bi Aisha nyumbani, swala tano. Usinipeleke huko bwana, vipi?
Watu
Unanipeleka sehemu ambayo mimi tofauti na mazingira yangu. Mimi ushaniona hata siku moja na date na msanii. Mimi wasanii naogopa. Wasanii wana midomo.
wanaongea.
Wasanii mapenzi yao ya mikataba. Ukichukua leo Jumanne, Jumanne ijayo haupo naye. Kwa hiyo watu wanaenda kimkataba. Jump jump no position. What's wrong?
Wewe.
Vipi bwana? Some jam some people.
Kwa ile ya Tunda ni wameedit.
Some jam some people. Wasanii mapenzi yao ya mikataba. Ukichukua leo Jumanne, Jumanne ijayo unaachia kama apartment umepanga. Ndio mapenzi kama umepanga apartment.
Na yadumu kabisa.
Kwa mimi siwezi mapenzi ya wasanii, ndio maana nimeoa. Kwa umri wangu kwanza sitaki kudate na msanii. Sawa. Msanii ni cockroach, tupa nje ya geti.
Watu wakawa wanaogopa Tunda na Doto.
Oya, msanii ni cockroach, tupa nje ya geti, siwezi kudate na msanii. Mimi sina elimu kwa msanii nitamweza. Msanii message zake za Kiingereza. Msanii ukiongea stress nyingi yeye, yani katika herufi yote yeye kosi ye ya ye o vitu mimi naweza wapi?
Yes, no.
Mimi maneno mawili chukua time shamba nini? Umerogwa nini? Sasa hata jioni haifiki.
Haifiki kabisa.
Kwa hiyo tuko mbali mbali. Mimi nachukua salamu wenzangu. Longa vinu muyangu sina mbuli. Mbwambwambwa chunsululu. Maisha yanaenda.
Au sio Doto? Mimi nakukubali sana. Mimi ni kati ya watu ambao nakubali kile unachokifanya Doto kwenye tasnia.
Mdogo wake Masanja yule unamuona ana njaa anakula machungwa kama yuko Chalinze. Maisha magumu. Ulikuja hapa na kakako mnahubiri kanisani. Sasa hizi Masanja yuko FM, wewe dalali wa magari. Bado hamjasema.
Masaje mkandamizaji.
Bado hamjasema.
Kazi wanayo.
Kwaya imekushindeni. Tayari dunia yote inaacha shughuli na niangalia Midoto anaongea nini. Kwa sababu mimi mwanaharakati na vitu ninavyoongea vya kuwaso vya ukweli, si fake maisha. Hata dada yenu huyo mjinga mjinga Fidodido anasema si nitatuma picha, atume, I don't care. Mimi maisha yangu yanajulikana, nilikuwa mkola, nilikuwa nakula sigara bwege. Hakuna maajabu, hana maajabu zidi ya kuonyesha utupu wa watu. Kwa hiyo ni mpumbavu. Kwa nini umtukane rais wetu wa Jamhuri ya Muungano? Kwa kipi unamtukana? Mama yako ndo mama yetu sisi. Mbona watu wakutukani mama yako? Au tukuhadisie stori za wazazi wako walikotokea? Sasa endelea, sisi tutakwambia kama ulivyojitoa na sisi tutajitoa kwa mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Tena ukome kumtukana rais wetu. Mambo yako peleka huko njiti we. Sawa, naongea mimi Foresa, fanya unavyoweza. Tisha vitisho vyako, watume wapumbavu wenzio na walipa dola 1000 2000, wewe ngedele tukangedele wengine. Sawa, naongea mimi, uniambii chochote. Mimi ndio mkola mwenzio, tumekutana live. Mimi hata sasa hivi nakutumia picha zangu. Sina kibamia mimi. Mimi nakupiga mshedede tukokotee. Hata nikukutane live. Kwenda njiti we, umezaliwa njiti. Acha kumtukana rais wetu, kuwa na mipaka. Haya maisha unazikwa wewe. Unaongea ujinga, wapumbavu wanakusupport. Comment kibao, waambie waandike. Na maisha yangu si unajua nakaa bila mlinzi, njoo masaa 24. Mshamba wewe.
Doto,
Acha kuwa na adabu, kuwa na mipaka. Rais ndo kila kitu. Rais ndo nchi, rais ndo dunia, rais ndo katiba. Mshamba wewe, unatukana tukana watu ovyo, una adabu. Sasa hivi umeakanyaga pabaya. Subiri kitachokukuta. Na tutakukausha maiti yako kama Firauni alivyokaushwa.
Doto, labda mtu anajiuliza labda kwa nini Doto anajiamini sana kuongea maneno hayo na kumpelekea Mange direct kabisa. Kitu gani ambacho unacho wewe ambacho unajiamini labda kumwambia, kwa sababu unakuta sometime anawachafua watu na wasanii wanaogopa, wanakaa kimya, hawaongei chochote. Wewe kitu gani ambacho unacho?
Umeuliza swala zuri sana. Mimi mwanaharakati. Time yoyote kinatokea chochote. Mimi mwanaharakati. Huyu mtu mjinga hawezi kuitikisa dunia. Huyu nani? Huyu mfalme au nani? Huyu sitakataka kazaliwa kama watu wengine walivyozaliwa. Tena bora kazaliwa njiti, hana hata afya. Asumbue dunia nani? Wanaomfuatisha hawana akili, ndio nasema, yani narudia tena. Mnaomfuatisha hamna akili. Yani elimu zenu ndio zimeishia kwa huyo njiti wenu huyo. Fidodido huyo. Sawa, sisi wanaharakati hatujui kusoma na kuandika, tutakwenda naye sambamba. Yesu kajitoa kwa zalisha tu, na sisi tutaenda naye, tutamzalilisha. Familia yako yote tunayo hapa. Yote. Si unakaa Tandika wapi wewe umezaliwa? Tukwambie umezaliwa Tandika wapi? Tukwambie baba yako jina yake nani? Baba yako alikufa kwa nini? Acha ujinga. Acha. Paka kaburi la mama yako alikozikwa tunalijua Tandika. Acha, mheshimu rais wetu wa jamhuri. Rais ndo katiba. Ngedele wewe. Naambia washamba wako watoe comment wafanye nini? Mimi niko live time yote masaa 24 kama delivery ya chakula. Popote mshamba wako ataponiingia na mtoboa jicho. Acha, heshimu katiba ya nchi. Rais ndo kila kitu. Bila rais wewe ungefika huko ulikoenda huko kuropoka ropoka ujinga wako.
Acha wewe Fidodido wewe, njiti wewe, mshamba wewe. Njoo uangalie maumbile yangu. Sina kibamia mimi. Takupiga kokotee mshamba Fidodido wewe. Heshimu katiba ya nchi. Wanaokuchekea washamba wenzio. Na wote tutadili nao. Tutakuwa na adabu tu. Umevamia pengine. Na ulikotukana sisi ndio dini ilikoanzia huko. Kwetu sisi Zanzibar ndio dini ilikoanzia huko. Mshenzi mkubwa. Ah, na nyinyi waandishi habari mnanichanganya bwana.
Doto kwa kumalizia labda una ndio.
Samahani bwana, mimi nina hasira sana na huyu njiti. Sema nikupigie picha uone unataka nini? Tena umepinda umeenda upande.
Doto, moja ya clip ambayo ilionekana msanii Msami akiongea maneno.
Achana na huyo mtu naye mjinga anataka kiki bwana.
Kwa nini kwa najiuliza labda Msami amehamia kwenye biashara ya magari siku hizi imekuwa
Achana na habari za kijinga bwana. Wewe unavyonijua mimi yule alikuwa kuadi, alimjua marehemu kwa sababu ya kumletea wanawake na kilichomponza. Na marehemu mimi ndio nilikuwa namkodisha magari kama unavyoona.
kwa kuweka sawa labda kwa mashabiki zako unasema kwamba watu wengi wanakusemeaga vibaya.
Labda nikwambie kitu. Yule ni mshamba.
Story ya Msami na Doto Magari ilikuwaje?
Umeongea vizuri. Yule kwanza nilikuwa simjui. Kaja kaletwa guest kamfuata marehemu kule hotelini. Kanikuta mimi ndo namkodisha magari, kaletwa na jamaa mmoja anaitwa Pizo. Yaani kazi yake kumletea marehemu wanawake. Sawa. Kwa hiyo ilipotokea tukio, marehemu alipigiwa na Pizo na wale njoo sijui sehemu gani huko wale bata. Kwa hiyo ilipotokea tukio mimi nikawahi gari langu. Na wale kina Msami wanakuja guest anamletea wanawake, anajua anaondoka na ST yangu na anaona kabisa mimi ndo namkodisha marehemu wa ST. Lakini siku ya msiba alivyokufa alivyomleta pale hospitali Sinza, nakimbilia gari yangu napewa ufunguo ananizuia. Kwa Suma JKT nisiondoke na gari. Nikamwambia ukuadi wako wewe gari si ndo mimi ndo nalileta mpaka mnapanda hili. Leo unanizuia vipi? Ndo nikaanza naye pale pale.
Kwamba Msami maneno yake nasema gari ilikuwa marehemu.
Ana maneno yote hajui lolote, marehemu anamjulia wapi? Kamjua marehemu huyo Pizo yeye kanikutana mimi marehemu.
Kumbe marehemu alikodi gari.
Marehemu katoka Mbeya, mimi ndo nimekabidhiwa. Kaa nayo biashara zake za magari nyewe mtaelewana. Sema anatafuta kiki kapotea mshamba yule. Anaojichubua. Yule kamleta kamjua marehemu kwa sababu ya ukuadi, anamletea wanawake.
Unahisi
Aongea abishe mwiteni.
Alikuwa anaongea kwa huzuni kwa
Anaongea huzuni wapi mnafiki? Na ajenda popote waliwekwa ubei tu pale kwa uchunguzi.
alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa unamtolea maneno.
Hivi kimfano marehemu kafa afu mimi nimemleta hospitali, nani ataanza kuhojiwa?
Wewe ulimpeleka hospitali.
Sasa akabaki kwa uchunguzi.
Anasema kwamba ulikuwa unamsemea maneno kwamba Msami
Nani aseme nani mtu mjinga? Nani amsemee majingo? Yeye alivyoniletea ukora kusema lile gari si langu, ndio na mimi pale nikambadilika. Kutokana kamleta mwanamke gesi, kamleta marehemu, anaona mimi ndo naleta ST namkodisha marehemu. Leo nasemaje marehemu kafa, naenda kuchukua gari yangu nasema si yangu. Ana akili yule. Kabidi nianze naye. Kwa mimi niko live.
unahisi lengo lake lilikuwa anataka kuchukua ile gari.
Lengo lake kujiaminisha kama yeye ndo anamjua sana marehemu. Kumbe kamjua marehemu kwa sababu ya ukuaji, anamletea wanawake. Si unajua sehemu yote ukiwa na hela, wapiga mziki, wazao wanakuwa wanashoboka. Yaani mimi mwanangu alikuwa Pizo, yule hata simjui. Na Pizo ndo alomleta yule.
Hebu ongea.
Marehemu anatafuta wanawake, akamwambia kuna mtu anaitwa Msami ana wanawake wengi vipaka puju.
Hebu waeleweshe sasa wananchi kutokana na kauli ya Msami ambayo inaeleweka.
Kuelewesha wananchi, yule mtoto mshamba anatafuta kiki. Yule alimjua marehemu kwa sababu ya ukuaji. Na kilichomfanya yule paka kilanga chake aende ndani kuniambia mimi gari si langu. Ukatikaja pale ananiambia mimi ndo namletea marehemu gari namkodisha.
Ina maana baada ya hapo mje kukutana kabisa.
Ya nini nikutana naye mtu mjinga kama yule? Nitakutana na mtu mjinga hana future.
Ushawahi kumpigia simu labda kuchafua brand?
Ya nini mpigie simu? Ya nini hawezi kunichafua brand yangu bwana? Mimi mtoto wa mjini. Mimi nimeanza na brand yangu ya magari. Mimi brand mpiga mziki. Mimi omba omba kama yeye. Yeye kuomba omba ndo kumemponza. Analeta wanawake anaomba omba.
Unamshauri nini Msami sasa hivi kwenye muziki wake?
Nimshauri nini abadilike?
Kwenye muziki wake.
Ana mziki bwana, sasa mpiga mziki yule.
Anacheza nyimbo mbalimbali.
Anacheza nini?
Ana vikundi vya watu kucheza muziki.
Anacheza sana.
Labda na vikundi vya umbea.
Doto kwa
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.